Tunapokuwa tunaisikia ni ile hali ya mtu anapokuwa ametenda dhambi. Hiyo sio maana yake, maana hiyo ni tafakari ambazo tunakuwa nazo. Je, toba maana yake ni ile hali ya mtu kujisikia vibaya pale ambapo anakuwa ametenda dhambi? Je, toba ni ile hali ya mtu kwenda mbele za Mungu na kuanza kulia baada ya kujisikia ametenda dhambi? Au tunaposema toba inakuwa ina maana gani kwa mujibu wa Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukijua maana yake, yamkini inaweza ikawa na msaada pale ambapo tunaendelea kujifunza au pale ambapo tunafika katika mazingira ambayo tulitakiwa tuoneshe toba. Sasa tusipoijua nini maana ya toba, yamkini tunaweza tukawa tunakaa katika engo nyingine, alafu sisi tunaamini kwamba hicho ambacho tunakifanya hiyo ndiyo toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mfano ambao Yesu alishawahi kutoa, na mfano huu ndio alijaribu kuonesha nini maana ya toba. Sasa kama nitapata msomaji, naomba nisomee Mathayo 21 na kuanzia mstari wa 28. 28, tunajifunza juu ya toba
Biblia inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Akajibu, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
nzuri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliitumia kufundishia toba, ambayo toba hii ndio tumeiona. Yesu anasema mataifa yote watahubiriwa juu ya toba na ondoleo la dhambi. Sasa toba maana yake nini? Yesu kutumia mfano huu anajaribu kuwafundisha watu kuelewa nini maana ya toba, ambao pengine inaweza ikawa ni tofauti na vile ambavyo mara nyingi tumekuwa tukizoea au mara nyingi tumekuwa tukijua. Maana Yesu anasema kuna mtu mmoja au kuna bwana mmoja alikuwa na wana wawili, na huyu bwana alikuwa na shamba lake la mizabibu, na akampata mwanae wa kwanza akamwambia, mwanangu, naomba leo ukanisaidie kutenda kazi katika shamba langu. Lakini yule wa kwanza akasema, sawa bwana, nitaenda. Asiende. Akamfuata na yule wa pili akamwambia, mwanangu, leo nina shamba, nina kazi katika shamba langu, nataka tuambatane wote ukanisaidie. Lakini yule mwanae wa pili akasema sitaki. Lakini baadaye Biblia inasema akatubu akaenda. Yesu akauliza swali akasema, je, kati ya wana hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wakamwambia ni huyu wa pili ambaye alisema sitaki, lakini baadaye akatubu akaenda. Yesu akasema vivyo hivyo na watoza ushuru na makahaba watawatangulia ninyi Mafarisayo kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao waliposikia injili ya Yohana, wao walipomwona Yohana akihubiri, wao walipomwona Yohana akibatiza, wakatubu na wakamwelekea. Lakini ninyi Mafarisayo, hata mliposikia Yohana anahubiri, hata mliposikia Yohana anafundisha, hata mlipomwona Yohana anabatiza, hamkuwahi kutubu na kuelekea huo ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza kuviangalia. Kumbe toba maana yake ambayo nitaitoa maana yake ambayo tutaipata katika hawa wana wawili. Huyu wa kwanza, kama ungekuwa ni mtu ambaye unashawishika kwa maneno, ungemwona ni mtu ambaye ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu alisema sawa baba, nitakwenda. Maanake wewe ungesema huyu ndio mtoto mwema. Kwa nini? Kwa sababu maneno yake yanapendeza, maneno yake yanaonekana yana ushawishi.
Anaonekana hana kiburi, lakini akasema sawa baba, nitakwenda na asiende. Lakini huyu ambaye alionekana atii moyo kwa maneno, huyu ambaye alionekana yamkini na kiburi, kwa nini? Kwa sababu akasema sitaki, yaani maana yake sitoambatana na wewe kwenda kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Lakini baadaye Biblia inasema akatubu akaenda. Alafu Yesu akauliza swali, je, ni yupi kati ya hawa? Yule ambaye amesema nitakwenda baba, ambaye yamkini maneno yake yalionekana ya kupendeza, na huyu aliyesema sitaki, lakini baadaye akafanya. Ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Ni yule aliyeonekana kana kwamba ni mwema, au ni huyu ambaye anaonekana aliongea statement yenye kuchukiza? Watu wakasema ni huyu wa pili. Kwa utagundua toba haiambatani na maneno ambayo unaweza ukaenda kwa Mungu ukamwambia kweli Mungu, nimekosa, najua nimefanya moja mbili tatu na nitaacha kabisa, mimi kweli unisamehe, na ukalia na ukafanya yote. Mungu aishie hapo, kama jinsi ambavyo Yesu hakumsikia huyo aliyosema nitaenda, kama jinsi ambavyo sisi tunaweza tukasema kuanzia leo Mungu mimi nitafanya moja mbili tatu. Mungu anakusubiri kwenye matendo ili kujua kama kweli wewe una toba ile ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu toba ya kweli inaambatana na matendo. Ukisema jambo hili nilikosa na Mungu nisamehe, Mungu kukusamehe kwake ni pale ambapo ataona umeachana na lile jambo, ndipo anajua mtu huyu hakika amefanyaje, ametubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno lenyewe toba kwa Kigiriki chake, neno hili toba wanasema kwamba ni nini? Ni metanoia, ambao metanoia ni combination ya maneno mawili, kwa maana ni meta ni change, badiliko, lakini noia ni knowledge, kwa maana ya nini? Elimu. Kwa hiyo tunaposema toba, maana yake ni change of mind or direction after nini? After knowledge. Ni badiliko la fikra na uelekeo. Yaani mimi fikra yangu nilikuwa najua kwamba Yesu ni mwana wa nani? Ni mwana wa seremala. Yesu sio mwokozi. Yesu ni mtu tu wa kawaida. Lakini unapofundishwa na kujua kumbe Yesu ni zaidi ya mwana wa seremala, kwamba huyu Yesu ndiye mwokozi, pale sasa fikra yako inatakiwa ibadilike. Ulivyokuwa unamtazama mwanzo umwangalie tofauti, lakini fikra yako inapobadilika unabadilisha na uelekeo wako, kwamba sasa naanza kumchukulia kama Bwana na Mwokozi, tofauti na nilivyokuwa namchukulia mwanzo. Lakini fikra yako imebadilika baada ya nini? Baada ya knowledge, elimu, aidha kufundishwa kitu fulani ambacho ulikuwa ukijui. Na ndio maana katika hiyo Matendo ya Mitume 2:38 Petro anakuja kuambia watu, wakamwambia kwa hiyo tutendeje? Akasema tubuni basi ili mbatizwe mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu, zije nyakati za kurudishwa kwenu na mpate msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Maana yake nini? Kuna elimu ambayo ameitoa kwamba Yesu yule ambaye Mungu alifanya miujiza, ambaye Mungu alimtukuza, lakini ninyi mkamuua. Sasa nyinyi mlimuua, anasema kwa kutokujua kwenu kukapelekea ninyi kumuua. Lakini sasa nawaagiza watu wote mpate kufanyaje? Watu wote mpate kutubu. Kwa nini? Mmejua mlivyokuwa mnamchukulia mara ya kwanza ni tofauti na sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata maandiko yana support, yanajua kabisa kwamba tutakuja kuangalia baadaye katika vile vipengele ambao kimoja kinasema mtu aliyeokoka ni yule mtu aliyeoshwa na kutakaswa kabisa. Sasa kuna mambo ambayo unaonekana ulioshwa kwayo, yaani kuna vitu vimeorodheshwa, alafu wewe unaonekana ulioshwa kutoka kwenye vile vitu. Inasema kwamba mara ya kwanza mlikuwa ni walevi, mlikuwa ni wachawi, mlikuwa ni wazinzi, mlikuwa ni waongo, mlikuwa ni mafisadi, mlikuwa ni waasherati, mlikuwa ni wachawi, lakini mlioshwa na kutakaswa. Maana yake huyu mtu aliyekuwa na tabia hizi mara ya kwanza, baada ya kuhubiriwa Injili, anachotakiwa atubu. Maana yake nini? Kubadilisha uelekeo. Mara ya kwanza alikuwa anapenda sana kwenda kufanya mauaji. Mara ya kwanza alikuwa anapenda kukaa katika vikao vya watu wanaosengenya. Mara ya kwanza alikuwa anapenda kufanya nini au kukimbilia uzinzi, lakini kwa kuwa amempokea Kristo, maana yake fikra yake, mawazo yake yanatakiwa kufanyaje? Yanatakiwa kubadilika. Hiyo ndio maana ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu pia nisomee Marko 1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kuna neno toba hapa tunaliona ambayo Yesu analizungumza, lakini mimi nina swali hapa kidogo kama darasa, ili tuone huko tulipotoka tulifuatana vizuri. Tulijifunza kwamba Injili tuliangalia katika Warumi 1:16 tukasema sionei haya Injili kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Na tukasema Injili ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu, maana hizo ndizo zinazomfanya mtu aokolewe, sawasawa na Warumi 9:10. Sasa ikiwa Injili maana yake ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu, hapa Yesu anasema hata siku za Yohana Mbatizaji kutiwa gerezani, Yesu akatoka akihubiri habari nini? Habari njema, na baadaye akawaambia watu watubu na kuiamini Injili. Kwa mujibu huu hapa, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Sababu kama Injili maana yake ni habari za Yesu kufa na kufufuka. Hapa Yesu anawaambia watu waiamini Injili ikiwa yeye bado hajafa na kufufuka. Unafikiri kama darasa tunajifunza kitu gani? Yesu anaposimama mtaani na kuambia watu iaminini Injili, ijapokuwa yeye bado hajafa, lakini kumbe akina Musa walishahubiri habari hizo kwamba yupo atakayekuja atakufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kumbe manabii walishahubiri habari hizo kwamba yupo atakayekuja atakayekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hata Yesu anaposema iaminini Injili, maana yake niaminini mimi. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ndio nimekuja kufanya ukombozi. Na ndio maana Yohana alipomwona Yesu, yeye alielewa, alijua huyu ni nani. Soma Yohana 1:29 akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yohana alijua anachukua dhambi ya ulimwengu si mwingine, hakuna mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anaposema iaminini Injili, japokuwa Injili yenyewe ni habari za kufa na kufufuka, kama Paulo anaposema kwamba sisemi jambo jipya isipokuwa yale yaliyonenwa na Musa na manabii. Mambo gani? Ya kwamba Kristo hana budi kufa na kufufuka, na kwa habari hiyo mataifa yote yatahubiriwa juu ya nini? Ya nuru itakayotokea katika ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama darasa tulitakiwa tujibu kwa haraka, lakini tukirudi hapa pia ambapo tumepasomaga sana, hapa Yesu anatoa jibu, anasema na haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati, katika Musa na katika manabii. Maana yake nini? Maana yake sasa, kumbe yale ambayo Yesu aliandikiwa ndiyo aliyokuja kutokea. Kwa hata Yesu anaposema iaminini Injili, maana yake niaminini mimi niliyoandikiwa hayo mambo, ijapokuwa bado hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu nisomee Marko 1:4, alafu nisomee pia na Mathayo 3:8. Nisomee kwa haraka.
Nitasoma Marko 1:4, neno la Mungu linasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
Nisomee na nani hiyo Mathayo
Tatu ngapi?
3:8.
3:8, neno la Mungu nasema, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza.
Hapo hapo 3:8.
Amina.
Marko 1:4 inasema Bwana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi. Kumbe mtu anaweza kuhubiri habari za toba. Maana yake nini? Kuhubiri habari za kugeuza fikra na mielekeo ya watu na watu kumgeukia Kristo. Kwa sio toba kusema, hakuna sehemu ambayo unaona huko kwenye maandiko kuna maombi labda mtu akaomba au kama tunavyosema kwamba naomba toba, naomba toba. Kinachotakiwa ni wewe ukishahubiriwa Injili, ukishajifunza, ukishajua, ni kugeuka na kubadilisha mtazamo kwamba jambo hili nilikuwa sijui, kitu hiki nilikuwa sijui kama ni makosa, jambo hili nilikuwa sijui kama namtenda Mungu dhambi. Baada ya kufundishwa, Unatakiwa kubadilika na huo mtazamo uliokuwa nao mara ya kwanza. Na ndio maana Yohana anasema akatokea akihubiri ubatizo wa nini? Ubatizo wa toba uletao ondoleo ya dhambi. Kwa kumbe Injili ndio inayoleta wokovu, lakini kabla ya wokovu mtu akiamini Injili anatubu, akitubu anapata ondoleo la dhambi. Kwa nini? Kwa sababu amemgeukia Yesu, na Yesu ndiye mwenye kuondoa dhambi, na zikiondolewa dhambi zake ndo anakuwa amepata nini? Amepata wokovu. Kwa maana kinachomtenga mtu na Mungu ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi zikiondolewa, maanake wewe na Mungu mnakuwa mna amani. Sawa sawa na Isaya 59:1 inasema, kwa maana mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini kwa sababu ya makosa yenu, kwa sababu ya dhambi zenu, ninyi mmefarakana na Mungu. Kwa kikwazo kati ya mwanadamu na Mungu ni nini? Ni dhambi. Kwa sasa Yesu anakuja anaichomoa ile dhambi ili abaki mtu na Mungu ana upatanisho. Mtu huyu akiomba Mungu anamsikia, na mtu huyu Mungu ana uwezo wa kumjibu. Kwa nini? Yesu amekiondoa kile ambacho kilikuwa kinawatenga watu wao. Na ndio maana anasema sasa, mkifundishwa muaminini huyo mtu, mkihubiriwa kwamba kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kuondoa dhambi. Maanake ukimwamini dhambi zako zinaondoka. Dhambi zako zikiondoka, wewe unakuwa na upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Maanake Mungu anakuwa ni baba yako na unao uwezo wa kumwambia chochote akakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa haya ndio maeneo ambayo kiukweli tunatakiwa tuyakazie sana au tuyaangalie sana kama kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kama mkono wa Bwana haujapunguka ni ule ule, na kama sikio lake sio zito ni lile lile. Lakini Isaya anaonyesha tatizo linalofanya sisi tumuone mboni Mungu asikii, linalofanya sisi tuone mboni mkono wa Bwana hauko katikati yetu. Isaya anaweka wazi kwamba kinachotenga hapo ili Mungu aonekane kana kwamba haokoi, ili Mungu aonekane kana kwamba asikii, ni nini? Ni dhambi. Na ndio maana Kristo alikuja ili aiondoe hiyo dhambi, ili kuwe kuna ushirika, ili kuwe kuna upatanisho, ili kuwe kuna masikilizano, ili kuwe kuna pande mbili ambazo zina amani. Sasa sisi kama kanisa ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukiangalie sana? Ni kitu kinachoitwa dhambi, na tuiogope. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pekee ndiyo inao uwezo wa kufanya sisi tusimsikie Mungu wala tusione matendo yake makuu yakitenda kazi katikati yetu. Lakini pia kuna siku nishawahi kutoa kama maana mbili za wokovu. Nikasema wokovu ni ile hali ya mtu kutolewa katika hatari. Yaani wewe unatolewa katika hatari. Maana wokovu maana yake si umeokolewa, ulikuwa kwenye maji, ulikuwa kwenye moto, unatapatapa, haujui nini cha kufanya, na hiyo hatari na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana hiyo hatari ingekuangamiza, hiyo hatari hatima yake ingekupeleka kwenye kifo, hiyo hatari ingekupeleka kwenye moto, lakini akaja Mwokozi kukutoa katika hiyo hatari. Maana ni huyu mmoja kwa mujibu wa malaika, Mathayo 1:23 inasema yeye anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Na ndio maana Yesu maana yake Mungu anaokoa, Yeshua maana yake Mungu anaokoa. Kwa Yesu ni Mwokozi, lakini je, ni Mwokozi kutoka katika shida za ndoa? Ni Mwokozi kutoka katika labda nini, tuseme katika yaani nichukulie kitu kingine ambacho vitu hivi ambavyo sisi tunaviona kama shida, kwa asilimia kubwa vitu hivi vinasababishwa na nini? Na dhambi. Kwa Yesu anadili na dhambi, akiamini hivi vingine vinakuja kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana ukisoma Marko sura ya 2, baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba na akawa anaongea na watu, na watu wakamleta mtu aliyekuwa amepooza katika godoro, na akaona kwamba umati umesonga, wakatoboa dari wakamshusha juu. Kuna kitu Yesu alikuja kukizungumza, akasema, mwanangu, usitende dhambi tena. Kwa nini? Hajamwambia kwamba labda kuwa makini, unaona pengine ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na hivi au hivi. Alijua tatizo hili alikuwa nalo kwa sababu ya dhambi. Kwa akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako na usitende dhambi tena. Kwa Yesu alikuwa anaenda kudili na mzizi. Kwa kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna shida, kuna tabu ambazo sometimes zinapata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Ondoka, maana yake wewe unao uwezo wa kuzungumza na baba yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Kama ni mtakatifu, achangamani na dhambi. Kwa sisi tunatakiwa tusiwe katikati ya watu wenye midomo michafu, tusiwe katikati ya waasherati, tusiwe katikati ya wazinzi, tusiwe katikati ya wachawi, tusiwe katikati ya watukanaji. Ndipo tunapo uwezo wa kumwendea Mungu na yeye akatusikia. Kwa nini? Kwa sababu mkono wake haukuwahi kupunguka, wala sikio lake si zito, lakini dhambi zetu ndio zinazomfanya yeye asisikie. Kwa sisi tunachotakiwa kukishughulikia hapa ni dhambi, na hatushughuliki sisi sasa wokovu jinsi ulivyokuwa mzuri. Yaani ni bora tungekuwa tunajitahidi, lakini unapotolewa katika ile hatari, alafu Mungu anahakikisha wewe haurudi tena katika ile hatari. Hivi huu ni uokozi wa namna gani? Kwa nini? Yaani unachukuliwa kama mtoto. Unajua mtoto kuna wakati anaweza akafanya jambo fulani, alafu baadaye usipomwekea mikakati mizuri, kuna wakati unaweza ukaona kwenye nyumba za watu ambao wanatengeneza kama swimming pool, akijua tu ana watoto na ma swimming pool mengi yameua watoto, watu walichukulia kama fashion. Baba amejisahau, mama amejisahau ndani, mtoto alimuona baba anaoga jana, baadaye unamkuta ameshatumbukia, ameshakunywa maji, baadaye akaona hii ni hatari. Unakuta watu wanafanyaje? Wanazungushia kama kawigo fulani, kama nyavu fulani ile swimming pool. Kwa nini? Kwa ajili ya kumsaidia mtoto. Na wokovu ndio ulivyo, yaani wewe ulipotolewa kwenye dhambi, na kwa sababu mwanadamu hawezi kushinda dhambi kwa yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwili unashindana na roho, na mwanadamu yupo katika hali ya mwili, lakini Mungu alitamani sisi tuishi rohoni. Lakini huku rohoni, roho yako pia haiwezi peke yake kushindana na mwili. Kwa hiyo kinachotakiwa, roho yako inapata msaada wa Roho Mtakatifu, inaungana na roho yako, ndiye anakusaidia kushinda nini? Kushinda matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakutoa katika dhambi ambayo ilikuwa ni tatizo, alafu anakuagizia roho wake. Huyo roho anaitwa ni msaidizi. Hivi msaidizi anaweza akaja pasipo mtu ambaye anahitaji msaada? Manake mpaka ameitwa msaidizi, it means anakuja kukusaidia kwenye yale ambayo hauyawezi. Sasa mara nyingi tunakuwa tunataka kujitahidi, na ndio maana Mungu anapendezwa na watu ambao wana ile hali, yani kama mtoto. Ndio maana Yesu alitoa mfano akasema kulitokea Farisayo na mtu tu wa kawaida walienda mbele za Mungu kuomba, lakini Farisayo, angalia anayozungumza yale maombi yale, kama yangekuwa yanaenda kwa mchungaji, maombi yale kama yangekuwa yanaenda kwa mtu ambaye pengine hata mimi unaweza ukamsifia, ukaona huyu jamaa ni hatari. Kwa nini nasema natoa zaka, nimezishika amri tangia utoto, nafunga mara mbili kwa wiki, mimi sio kama hao watoza ushuru wazalimu. Yaani anakuonesha ni kwa jinsi gani anajitahidi kwa Mungu. Yaani mimi nafunga usinione hivi, mimi naomba masaa 12 usinione hivi, mimi natoa zaka katika mapato yangu yote usinione hivi, sadaka yangu nikitoa mpaka nyinyi wenyewe hapa wote mnaweza mkastaajabu. Lakini Yesu anasema mtu huyo aliondoka nyumbani amehesabiwa bure kabisa, yaani hakuna kitu alichokiona. Lakini yule aliyeenda mbele za Mungu akapiga piga kifua na akaogopa hata kumwangalia Mungu, akasema mimi ni mkosaji, mimi ni mtu nisiyestahili. Yesu akasema huyo ameenda nyumbani amehesabiwa nini? Amehesabiwa haki. Yesu anafundisha kitu gani? Hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya mwili. Hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa kujitahidi. Unaona? Yaani wewe mwenyewe useme mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya. Ndio maana kuna mtu akatoa mfano akasema, hivi leo hii Mkristo litoke tangazo aidha mbinguni na mawinguni au wapi kwamba Mungu amewasamehe watu tena na hakuna moto. Hapo ndipo utashangaa Wakristo wanaporuka majoka kabisa. Kwa hiyo kumbe watu sio kama wanampenda Mungu, lakini watu wengi wanaogopa moto. Sasa Mungu anataka watu wawe na ushirika na Mungu. Leo hii ikitangazwa hilo tangazo, makanisa moja yatafungwa, hamna tena mtu. Sasa Mungu hapendi hiyo. Mungu anataka hata ukiambiwa hakuna moto, kwa mfano mbinguni, tutaenda kumsifu tu Mungu na kumwabudu Mungu kwa ule ushirika kwamba wewe Mungu, tuwe na shida, tuwe nini, kuna moto, hakuna moto, lakini wewe ni baba yetu. Lakini leo hii watu wengi kwa sababu wanaogopa moto, ndio maana watu wanaenda makanisani. Sasa tutoke huko, hata kama ikitangazwa Moto, hakuna jehanamu, uonekane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Mathayo 3:8. Yohana anasema alikuwa anazungumza na nani? Ukianzia 1 mpaka anakuambia, anasema basi imewapasa mzae matunda yapasayo toba. Anawaambia Mafarisayo, maana uko juu alihubiri Injili, na kama alihubiri Injili, Mafarisayo anawaambia kama kweli mmeiamini Injili, basi zaeni matunda yapasayo toba, basi geukeni. Mbona mnasema mnaniamini? Mbona mnasema mnajua kwamba mimi nimetoka kwa Mungu? Maana kuna wakati walimwambia Yesu kwamba, maana Yesu aliwauliza Mafarisayo, je, ubatizo wa Yohana umetoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Wakasema tukimwambia kwa wanadamu watu wote watatupiga nini? Watatupiga mawe. Maana watu wao wanajua kwamba Yohana ni nabii na ametoka kwa Mungu. Yohana anawaambia kama nyinyi Mafarisayo mnajua mimi ni nabii na nimetoka kwa Mungu, zaeni matunda yapasayo toba. Maana yake geukeni basi, mumwamini huyu ajaye, mumwamini huyu ambaye mimi namhubiri habari zenu, lakini ninyi mnamkataa na mnafanya vikao vya kutaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yohana ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo unaohusiana nini? Watu wamgeukie nani? Wamgeukie Kristo. Lakini Mafarisayo wanamwamini Yohana. Ni sawasawa na wewe unayaamini maneno ya Mungu, unaiamini Biblia, lakini mienendo yako na tabia yako siku zote ipo vile vile ya ugeuki. Wewe ni sawasawa na Farisayo. Kwa nini? Kwa sababu unasema huyu kweli katoka kwa Mungu, lakini anachokwambia uamini. Na ikiwa Yohana alikuwa anawaambia watu wamgeukie Kristo, tusome Matendo ya Mitume 10:19 tuone Yohana, Paulo anajaribu kuonesha kwamba ubatizo wa Yohana ulikuwa una maana gani.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hasha, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja, yaani Yesu. Kwa kumbe ubatizo wa Yohana ulikuwa ndani yake ni ubatizo unaowafanya watu wamgeukie Kristo, lakini Mafarisayo hawakutaka kumgeukia Kristo, ijapokuwa walimwamini Yohana ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa wataki tu kusikia kwamba Yesu ndiye Kristo. Ndio maana mfano huu tulioutoa wa Yesu anapofundishia nini? Anapofundishia toba, anasema Mafarisayo watatanguliwa na makahaba na watoza ushuru kuingia katika ufalme. Kwa nini? Kwa sababu hata Mafarisayo waliposikia Yohana akihubiri hawakutaka kutubu na kugeuka, lakini makahaba na watoza ushuru wakageuka, wakasema mienendo hii tunaoenenda nayo sio, tabia hizi tunazoenenda nayo sio. Lakini Mafarisayo wakang'ang'ania msimamo wao kwamba huyu siye nani, huyu siye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye toba mimi niseme kitu kimoja kwamba kanisa tunajifunza siku zote, na kuna wakati hata ambapo tunajifunza nyumbani hatuende kusoma, na ndio maana tukiulizana maswali kuna kimya kinatanda kiasi kwamba unaweza ukasema hili darasa sasa vipi? Sasa hata tukizungumza maneno mengi, basi kwa haya machache tuanze kuyafanyia kazi. Ukiwa nyumbani, chukua Biblia yako, jifunze, yaangalia ya mambo jinsi yalivyo, jitafakari mienendo yako, tabia yako. Maana neno Yesu alishakutoa mfano la mpanzi ambao siku zote tunaitamka, lakini neno linapotakiwa, linaposikiwa likae ndani ya mtu, alafu lije lizae nini? Matunda. Pale ndipo utakapoanza kuona sasa lile neno la Mungu linakubadilisha, ukianza kuishi kama linavyosema kwamba kitu hiki nilikuwa nimekizoea na nilikuwa nimeenenda nacho, lakini nimekijua sio kizuri, mimi nakiacha. Mbele za macho ya Bwana wewe unaonekana ni mtu uliyefanya maamuzi Mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitamani kugusa toba na ondoleo la dhambi, lakini naona muda umekimbia. Tuna dakika 11. Mimi niseme pengine kama kuna swali au kuna nyongeza, kama darasa tunaweza kujifunza swali lolote tu, hata kwa wewe ambaye pengine unatamani kuwauliza wanafunzi kwamba kwa hiki ambacho tumejifunza kama kanisa tunajifunza kitu gani? Sababu haya mambo tusipoyaelewa shetani atatuonea sana. Na Mungu mapenzi yake, ukisoma hiyo Efeso inasema hata mfikie umoja wa utimilifu wa nini? Wa Kristo. Mchungaji akijua peke yake ni tofauti na washirika mkiwa mnauelewa huu mmoja, alafu mkakubaliana, sasa tunafunga, sasa tunaomba, sasa tunafanya 1 2 3, maana yake hapo shetani hakai. Lakini huyu anaelewa hivi, huyu anaelewa hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ndio maana yani tunajikuta tunabivuta sana. Kwa hiyo ifike hatua tutubu, kwa maana sio toba tuliozoea tulie, tugeuke, tunatuamue sasa, tunaamua kuenenda sawa sawa na kile ambacho tunafundishwa, alafu uone kama mkono wa Bwana utapungua katikati yetu, alafu uone kama sikio la Bwana litakuwa zito katikati yetu. Lakini ni sisi ambao tuna uwezo wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi ambao tuna uwezo wa kusema sasa tunaamua. Unajua Yesu pengine hizi kauli tunaweza tukazizungumza ikaonekana vipi, lakini Yesu hajaacha majengo unajua. Yaani Yesu kaacha msingi thabiti wa neno. Alafu ndani ya hilo neno kuna majengo, kuna kila kitu. Kwa hiyo tukikataa mafundisho, tumekataa kila kitu. Kwa mafundisho ndio msingi wa kwanza. Yaani Yesu kachagua tu wanafunzi wake tu 12, kawapiga neno, baadaye wanafunzi wengine 70, baadaye wengine, lakini leo hii dunia nzima inamzungumzia Yesu, Yesu, Yesu. Kwa mabadiliko yanapatikana pale ambapo neno linafundishwa na linapoeleweka. Unajua Mungu hafanyi zaidi ya kiwango chako unachoelewa. Kwa nini? Unajua kuomba kwako kunatokana na jinsi ambavyo, yani kiwango cha imani yako ni sawasawa na kiwango cha uelewa wako juu ya Mungu. Yaani wewe ukiona hili Mungu anaweza, na Mungu atabaki hapo hapo. Hawezi kutenda zaidi ya vile ambavyo wewe unasema hii. Kwa unapozidi kumjua, unapozidi kupandisha kiwango, unapozidi kumtafakari, ndipo Mungu anapozidi kujifunua, ndipo Mungu anapozidi kukuonekania. Na hiyo Mungu haitamaniki kwa mtu mmoja, anatamani mkikaa kama kikundi na mkasema sisi tumeamua, na mkasema. Na ndio maana Mungu aseme ukiwa labda peke yako, anasema wakutanikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda sana umoja. Sababu shetani kanuni yake ni divide to rule. Yaani shetani akitaka kutawala anatawanya. Yaani ukiona kuna mtanganyiko ujue shetani ameingia. Ukiona kuna umoja ujue hapo kuna nini? Kuna Mungu. Na ndio maana ukiona ndoa watu wanapendana, hapo kuna baraka, kuna nini. Ukiona tu mtanganyiko, hapo tayari shetani ameingia. Kwa shetani akitaka kutawala Mungu akitaka kutawala. Ndio maana Yesu anasema nawaombea watu hao wawe na nini? Na umoja, kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Kwa sisi tuangalie sana kwa upana katika mamoja, kufunga kwetu. Leo mchungaji anaweza akatangaza kufunga, wakaja wawili. Kwa nini tusiache tu hayo mambo ili tuone mkono wa Bwana? Hivi tangia tuamue tu kuishi kwa nguvu zetu, kwa nini matokeo yanakuwa madogo sana? Ifike hatua tuamue maombi. Tunatangaza maombi wiki nzima, semina zile, Mungu awabariki. Kuna semina hapo watu wakaitikia, semina watu waliitikia usiku, hizo tuzipige. Tuje kwenye mikesha, mikesha achana na Ijumaa, tunakuja tunaomba na tukiwa na mioyo ya toba. Unajua Biblia ukitaka kwenda kinyume nayo kama Farisayo, mimi hutomuona Mungu. Mungu anaanza na moyo wa toba wa kushuka, kwa sababu Biblia inasema kama Mungu angelihesabu makosa nani angesimama? Yaani wewe ambaye unasema mimi nafunga, yaani Mungu akianza kukuonesha sasa makosa yako unarudi nyuma. Kwa hiyo wewe ingia tu kwenye kundi la toba na wengine, songa mbele, Mungu ataona una moyo wa unyenyekevu. Amina. Kwa hiyo Tutakuja kuangalia pia ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tukasema kumbe Injili, ndio inaleta wokovu. Lakini kabla ya wokovu, maana yake mtu lazima afanyaje? Maana mtu anahubiriwa Injili ili apate wokovu, lakini mtu aliyehubiriwa Injili lazima ageuke, atubu. Akishatubu, maana yake hii Injili ni habari za Yesu. Mtu akihubiriwa habari za Yesu, mtu ambaye alikuwa muamini Yesu akimgeukia Yesu, maana yake ametubu, na akitubu, maana yake huyu Yesu anampa ondoleo la dhambi. Akipata ondoleo la dhambi, anakuwa ameokoka. Akiokoka, ndio zinakuja yale mambo mengine kwamba unahesabiwa haki bure, wewe unakuwa ni nuru ya ulimwengu, wewe unakuwa ni chumvi ya ulimwengu, wewe unakuwa umehamishwa na mambo kama yale ambayo tutakuja kuangalia. Yesu wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya haya ambayo tumejifunza. Roho Mtakatifu, endelea kutusaidia, maana nia na mapenzi yetu ni kuendelea kukujua sana. Bariki heshima na utukufu na kiti cha enzi. Amen.